Hapa ni Iringa na maeneo gani wanaita haya?
Hapa Iringa Ipogolo.
Ipogolo. Hapa ni Iringa Ipogolo. Lakini nimewaona wakazi wa Kigogo, wakazi wa Mburahati, Buza kwa Mpalange, Vingunguti, wote washavaa jezi. Lakini ni wale tu ambao wameenda Superdome ambao wametoa 250,000 na mpaka sasa hivi hawajavaa. Ni huzuni kweli kweli, wakiingia ni huzuni, tililililili, hii ni huzuni. Yaani inaonyesha ni kwamba hawakujipanga, hawajui namna gani wanaweza wakaendesha shughuli zao kwa weledi, kwa sababu Young Africans tushafanya matukio hayo kwa miaka mingi iliyopita, ambapo tulizindua jezi, lakini jezi inavyozinduliwa Superdome unakuta huku mtaani bado hakuna mtu amevaa, na watu wa kwanza ambao wanapewa option ni wale ambao wameingia ukumbini. Sasa kama uko ukumbini halafu mtu yuko Buza kwa Lulenge tena anauziwa jezi kwa shilingi 33,000.
33?
Ha?
33 vipi?
Wewe hujaona mwenyekiti? Ah, hujaona mwenyekiti amesemaje? Mangungu. Ah, Mangungu kasemaje? Muktaza leo nimemwona kwenye moja kati ya interview ambazo amefanya pale ukumbi wa Superdome. Kasema wao jezi wanauziwa kwa bei ya jumla shilingi 32,000. 32,000 maana yake ni pisi 36 unanunua. Pisi 36 si mnaweza mkachanga watu 36, watu 36 wengi. Watu 15 kwa jezi tatu tatu. Kila watu 16. 16 nadhani. Watu tatu tatu unapata 30 na watu 12. Watu 12. Sasa watu 12 wakichanga 32,000, 30, 33, 33 wanapata jezi yani pamoja na nauli. Watu 12 ambalo hilo jambo ni huzuni. Ina maana jezi ni bei che, na hiyo ni unasema wiki ya kwanza kabla hujaipata. Ina maana ukija kuipata ndani jezi kitoka leo, ina maana ikikaa siku tatu mtaani jezi itakuwa shilingi 8,000 7,000.
Hapana.
3,000.
Eh?
Jessica.
Jessica anafika mbali.
3,000 bei wapi?
Yaani ikishamaliza siku tatu ile jezi.
Mbona hata Karume jezi zile?
Kwa sasa ngoja, kwa mfano jezi na bango mpaka la pombe. Ile jezi marufuku kuingia msikitini. Yaani ukikutwa we dunduka yoyote, kolo yoyote, akiingia na jezi ya mnyama kwenye msikiti anatakiwa achapwe viboko. Jezi ina bango la bia hapa, bonge la pombe, yani alamu alamu. Mimi nimekwambia wale wana ni huzuni.
Wao watasema mbona nyie mna mzabuni wa kamari?
Hao wadhamini wanaeleweka, kwani wao wana nani? Si wanalo bonge la barabara, kwa sababu ile jezi kwa na kitambi, ile wei iko huku kwenye mgongo.
Iko
Kuna mmoja nimemwona ile beti imeanzia kwenye kwapa, yaani beti imeanzia kwenye kwapa. Jamani, hivi ni nani ametengeneza ile jezi? Ni huzuni.
Tena hapo umezungumzia kwenye jezi. Nilikuwa namsikiza hapa, nikwambia nilikuwa nafuatilia live hapa. Mwenyewe Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, anasema ile jezi kitambaa chake kwanza ni kitambaa cha tofauti sana kijawahi kutokea Tanzania. Mfano wa jezi zile Arsenal, Manchester United, Barcelona, Liverpool.
Uongo, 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 uongo.
Kwa kauli yake.
Shehe, nikwambie kitu kimoja, na kuna kitu ambacho wanadanganyana. Vitu vingi ambavyo wao wanafanya sasa hivi, sisi tumefanya miaka 10, 15 iliyopita.
Of course.
Vingi ambavyo wanafanya. Yaani swala la kwenda kuzindua jezi Superdome, sisi tulishafanya miaka 5 iliyopita, tushasahau.
Okay.
Ambapo huyo mzabuni ambao wanasema wao wameenda kuzindua sijui wana mzabuni wa kimataifa sijui anatoa jezi Italy sijui wapi. Sisi tulikuwa naye miaka 20 iliyopita, sio 20 10 inafika hata 10 15. Sababu jezi kavaa jibu. Sawa. Unamjua yule mdhamini anaitwa Joma.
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 Unamjua yule katokea Spain.
Golini Yuse Rostandi.
Ah, Rostandi golini kaka. Ubavu wa kulia Juma Abduli, ndani double center kuna mtu mmoja anaitwa
Andrew Vincent Chikupe.
Kuna Chikupe.
Si hapa, jezi hapa.
Umeona huo uzi kavaa kigelegele? Mwaka 1900
Amna sio.
Yaani miaka hiyo 1900 Simba ndo wanavaa sasa hivi mdhamini eti wa kisasa. Mdhamini wa eti ndo wa kimataifa. Sisi tunaye sasa hivi mtu ambaye ni hatari zaidi duniani Kwanza hapa wote tuseme asante GSM.
Asante GSM.
Asante GSM.
Asante GSM.
GSM amekuja kufanya mapinduzi mazito kweli kweli kwenye upande wa jezi, mpira wa miguu nchini Tanzania.
Of course.
Hao hata unavyowaona mpaka sasa hivi wa Kenya nao wamemuiga GSM Kwenye upande wa kutengeneza jezi.
Kwenye nini?
Kwa masiara nini? Goma hiyo imeenda kumtafuta Sheria Ngoi, sio kwa masiara. Walienda kumtafuta Sheria Ngoi kwa sababu wamemuona kwa GSM anatoa mali. GSM sasa hivi ana uwezo wa kwenda kuivalisha Barcelona. GSM sasa hivi ana uwezo wa kubadilisha Madrid. Sasa kama hutaki basi.
Kuna timu imeshinda leo imeleta proposal.
Kuna timu leo imeshinda imeleta proposal inataka kuvalishwa GSM.
Timu gani?
Liverpool. Wewe hujui?
Jezi zenyewe umezionaje za mnyama?
Mbaya.
Ni huzuni.
Kwanza ngoja kwanza nikumbuke, kwa sababu nikikumbuka jezi ilivuja ikatoka, jezi ilivuja ikaonekana inauzwa tena, jamani, inauzwa.
Wakakanda
Imekuja kama lilivyo.
Yaani Simba
hata shuleni hawaruhusu mtihani ukivuja hauwezi ukatolewa tena jamani. Jezi ilivuja, jezi mbaya, naomba niletee mbili kwa ajili ya tabara la deki. Zile jezi mbili walete kwa ajili ya tabara la deki. Jezi mbaya.
Basi nyamaza. Nyamaza, nyamaza.
Jessica, mama yangu atavaaje ile jezi mbaya?
Mnunulie tena mama tu.
Jezi inanuka.
Tumnunulie mama jezi. Mama Jessica hawezi kuvaa ile jezi tena.
Jezi mbaya. Hivi hiyo siku yao watavaaje?
Hili limetuliza sana.
Hivi ni kweli anachora vile yule mnyama?
Limetuliza sana.
Aliyechora yule mnyama kwenye nguo.
Limetuliza sana.
Yaani nani kachora yule mnyama kwenye ile?
Limetuliza sana.
Mbona kama amepanga mawe?
Limetuliza
Mbaya. Mbaya. Ni msiba.
Basi. Basi.
Unawahurumia.
Basi.
Mwaka huu tutaona mengi jamani. Ndugu zangu wanavaa jezi mbaya.
Kaza moyo konde.
Nilimsikia mshabiki mmoja wa Makolo anaitwa mzee wa Saluti. Aliapa kama ndio ile havai. Mzee wa Saluti umeiona?
Aibu anaona yeye.
Jezi ameweka kichwa cha kisu.
Aibu anaona.
Kwa Superdome juu wakati unaongea sasa hivi.
Jezi wameweka kichwa cha Kisugu.
Hawezi kuvaa.
Jezi za Simba ina kichwa cha
Jezi moja bana.
Kichwa Maana yule Simba chomwi vile.
Kichwa cha Kisugu. Jezi ya Simba ina kichwa cha Kisugu.
Simba gani yule?
Hebu can you imagine?
Can you imagine?
Chukua kile kichwa cha Kisugu. Alafu kwenye ile
Ile jezi wapelekee wa Kenya.
Wapelekee Wastahili kuvaa.
Wa Tanzania wastahili kuvaa.
Imekusikitisha yule mnyama
Sana, yani mbaya, yani Kachorwaje yule kama mawe yamepangwa.
mnyama kachorwa. Kama
Yaani mimi nakwambia ukienda vizuri kaangalia pale unaweza ukaiona Mwanza. Kikingi mijiwe kibao. Haieleweki yule mnyama ametokeaje. Ni aibu. Jamani ni aibu. Ni huzuni. Sasa Makolo, mnapo kushindana, mnataka kushindana na Yanga, muwe mnaangalia level zenu. Tafuteni kina Lipuli huko si nani, kashindaneni nao. Kushindana na Yanga kwenye swala la quality ya jezi na hadhi Sisi tulishatengeneza level.
Haitokuja.
Hebu angalia level ambazo tupo, level kubwa kweli kweli. Hili ni level kubwa.
Kabisa.
Sisi tunamshukuru Ghalibu yese. Yaani tunavaa kitu mpaka kwenye baridi. Wa Iringa watu wanasikia baridi. Lakini sisi tuko hapa.
Wanatengeneza jezi.
Kuna kitu mimi nataka niwaambie.
Lete maneno.
Hawa madunduka.
Futa machozi kwanza ile jezi mbaya.
Yaani unajua ile jezi baya bado machozi yanamwagika.
Machozi.
Ni huzuni. Hivi kulikuwa kwanza na sababu gani kubwa?
Ndio. Tunataka tuone Simba kwenye jezi zao wameweka historia.
Ngoja, yale makombe ya mwaka gani? Mimi nataka niyajue. Yale ni makombe Makombe
misimu ya nyuma.
nyuma ile misimu ya nyuma.
Toka mimi na mimba ya Ji. Toka na mimba ya Ji hajapata kombe.
Mwaka gani?
Mpaka mwaka gani?
Mwaka gani yale makombe ni ya mwaka gani?
Mimba ya Ji.
Ya Ndondo Cup, mara kama ya Umishenta Sumita Shunta.
In short kama hivi. Kama wewe hauna kombe la NBC toka lianzishwe,
una haki ya kuonyesha makombe yako. Unatoa wapi hiyo haki? Kwa usiwatetee hapo, usiwatetee. Mimi nimekuuliza
makombe, nasema naweka picha, zipo picha pale za kihistoria.
Picha gani? Mzee Hamisi Kisiwa ni mkurugenzi wa nini?
Wanachama na mashabiki.
Sasa kawa mtoa historia za Simba. Kazi ya wanachama ishamshinda. Yaani Ibrahim Samuel aanze kuelezea historia ya Yanga.
kwa heshima
Acha Ibrahim mkurugenzi Ibrahim Tanzania na nje ya nchi.
Samuel Eti aanze kuelezea Yanga historia yao.
Historia ya Yanga.
Bodi ya mwisho.
Historia ya Yanga naelezwa na watu wa zamani.
Bodi ya mwisho. Unawaambiaje wale wanachama wa Simba waliolipa 250,000 kwenda kushuhudia uzinduzi wa
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hela yenu imeliwa. Na kama kuna sehemu mnapaswa kudai hela yenu ni hapo. Yaani wanangu mliolipa hela zenu kwenda Superdome, hela yenu imeliwa. Wanangu VIP A imeisha. Naona watu wanavyoitaka Yanga Day.
VIP Imeisha.
Naona watu wanavyoitaka Yanga Day. VIP A
imeisha.
Bado VIP B.